Mgombea urais kwa tiketi ya Chadema amepata asilimia 45, mgombea wa CCM amepata asilimia 41, wakati mgombea urais kwa tiketi ya chama cha wananchi CUF amepata asilimia 10. Tupate taarifa zaidi.
Akitoa taarifa ya matokeo ya utafiti kwa vyombo vya habari, mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kitengo cha uchumi Dr. Vincent Lyaro amesema utafiti huo umefanywa katika mikoa 15 ya Tanzania bara na kuhusisha wananchi 3047, ambapo amesema kuhusu mgombea yupi wana imani atashinda katika uchaguzi wa urais mwaka huu. Utafiti umeonyesha asilimia 48 wamesema mgombea wa Chadema, asilimia 38 wamesema mgombea wa CCM, wakati asilimia 9 imeonyesha mgombea wa CUF.
Uchambuzi wa matokeo kimkoa yanaonyesha kuwa wagombea wawili, Jakaya Kikwete Mrisho na Dr. Willibrod Slaa, wanachuana vikali katika baadhi ya mikoa, wakati baadhi ya mikoa wakiwa wamefanya vizuri sana zaidi ya wengine, na katika mikoa mingine wakiwa wamefanya vibaya. Labda tuchukue mfano hapa. Kwa mfano ukiangalia Dr. Willibrod Slaa anaongoza katika mikoa ya Arusha, Kilimanjaro na Manyara, wakati akiwa amefanya vibaya katika mikoa ya Lindi, Morogoro, Ruvuma na Tabora. Ndugu Jakaya Kikwete anaongoza katika mikoa ya Dodoma, Morogoro, Tabora na Ruvuma, wakati amekuwa akifanya vibaya katika mikoa ya Arusha, Kilimanjaro na Manyara. Profesa Lipumba yeye amekuwa nyuma katika mikoa yote, lakini kuna baadhi ya mikoa amefanya vizuri na mingine vibaya. Kwa mfano mkoa wa Lindi, Tabora na Dar es Salaam, Profesa Lipumba amekuwa akifanya vizuri kukompea na wenzake. Kwa hiyo kwa ujumla haya ndio matokeo, kwamba katika hii kura maoni tumeona kwamba kama wahojiwa wamefanya uchaguzi siku ile ambayo wamehojiwa, asilimia 45 wangemchagua Dr. Willibrod Slaa, asilimia 41 wangemchagua Jakaya Kikwete Mrisho, na asilimia 10 tu wangemchagua Profesa Lipumba.
Kwa mujibu wa utafiti huo, uchambuzi wa makundi umeonyesha asilimia 55 ya wahojiwa wenye umri chini ya miaka 50 wamesema watamchagua mgombea urais wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, huku wahojiwa wenye umri kati ya miaka 46, 50 na kuendelea, asilimia 50 wamesema watamchagua mgombea wa CCM. Hata hivyo, utafiti huo haukuhusisha Zanzibar. Kutoka Dar es Salaam, Henry Mabumo, ITV.
Mwisho wa habari za.